Unafanya operation, ukishapanga operation, yule yule afisa uvuvi si ndiye anayewalinda wavuvi haramu? Anawaambia leo msiingize nyavu, leo tunakuja, ukienda upati kitu. Kwa hiyo sasa tunataka tufumue kwanza mtandao wa wavuvi haramu, tufumue mtandao wa maafisa uvuvi wale wanaowalinda, halafu tutakwenda kufanya operation itazaa matunda. Kwa sababu kwa sasa hivi kule Rorya kule jeshi la polisi kila wakipanga operation bwana wanafeli. Tunafanikiwaje? Sasa tunafanya surprise, hata afisa uvuvi hajui. Tunamwambia njoo bwana, hebu tunaomba simu zako zinachukuliwa na kamanda pale, twende. Wapi jamani tunaelekea? We twende tu. Tukienda tunakamata nyavu haramu. Kwa hiyo maafisa uvuvi walioko hapa pia tumieni nafasi hii kujitathmini. Mimi nataka niwahakikishie, yeyote tutakayemkamata na ushahidi hatutasita kumchukulia hatua, kwa sababu anachafua serikali, anahujumu uchumi na anahujumu maisha ya wananchi walio wengi ambao wanategemea ziwa hili.